Mtume aliwahi kurogwa na adui mmoja anaitwa Labid ibn al-A'sam, na hii hadithi ni sahihi katika Sahih Bukhari na Muslim, na ndio kwa sababu ikateremshwa al-muawwidhataini, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Ina mjadala mkubwa hii katika wanachuoni, lakini ni hadithi sahihi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliporogwa na huyu mtu, wanasema Bibi Aisha anasema kana yukhayyalu ilayhi annahu fa'ala kadha wa lam yaf'al, ilikuwa inakuja kama kwamba yukhayyalu, takhyili ni ile kama mtu amefanya jambo fulani lakini kumbe hakufanya, haikuwa hakika, ni mambo ya kichawi chawi. Mpaka alipokuja Saidina Jibril na dawa hizi akazisoma, na ile ilikuwa ni nywele au ni mafundo yalikuwa yamefungwa na mchawi yule katika kitana, na akayatupa katika kisima, akaroga marogo yake. Bwana Mtume akasibiwa na uchawi wa huyu bwana, na ukafunguka ukaondoka, akapona. Wa qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Kila anaposoma aya unafunjuka na kubatilika uchawi ambao ametendewa. Labidu ibn al-A'sam ni mmoja katika Mayahudi wachawi ambao ndo waliomroga na kumfanyia sihiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo basi, ikiwa Mwenyezi Mungu atatia saini kile kitu anachokifanya mchawi kiwe, kitakuwa. Ikiwa Mwenyezi Mungu kama vile vile kadari ya Mwenyezi Mungu katika mambo, na kila jambo lina sababu, na aliyeumba sababu ni nani? Ni Allah, na yeye ndiyo yuko juu ya sababu. Akitaka likusibu litakusibu, asipotaka haliwezi kukusibu. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, waambie hakuna linaloweza kutusibu isipokuwa lile ambalo Mungu ametuandikia. Kwa hiyo ukiona mtu amemroga mtu na amefanikiwa, ilishakwisha kupita katika ilmi ya Mwenyezi Mungu ya zamani kwamba huyu mwaka 2012 atarogwa na mchawi fulani na atarogeka. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa silaha ujikinge, na miongoni mwa silaha Bwana Mtume amefundisha dua, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Akasema bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Hizi ni dua ambazo alizisomesha Bwana Mtume na ni sahihi. Bismillahi alladhi, kwa jina la Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba la yadhurru ma ismihi shay'un, hakiwezi kudhuru kitu chochote kinapopambana na uwezo wa Mwenyezi Mungu na jina lake. Fil ardhi, kiwe ardhini, wala fis samaa, hata kikiwa mbinguni, kama Mungu hajasema dhuru hakiwezi kufanyaje? Basi hizi ni dua za kujikinga kutokamana na uchawi. Usikae kae hivi hivi tu, watu ni wabaya. Na dua hii Bwana Mtume akasema uisome asubuhi na jioni, masaa 24 unakuwa katika ulinzi wa Allah. Kwa hiyo wachawi hawawezi kukuchezea chezea, kwa sababu ingelikuwa haya tunayoyazungumza na wachawi wenyewe wanatusikia huko usiku, wanatufuata, lakini hatuwaogopi kwa sababu tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ametupa na silaha na wao hawawezi kufanya kitu kama Allah hajafanyaje. Na hii ndo mukabada wa da'wa. Unajua, unapofanya da'wa huwa unataja mambo basi yanawakera watu wengine na yanawafurahisha wengine. Sasa hatma lazima utachukiwa na wale ambao umeagusa yale mambo yao, na watafanya juu chini kwa ajili na wao kutaka kulipiza. Fulani bwana akasema pombe inauzwa ni haramu, kaniona mie ni nimefungua baa hapa. Basi yule hawezi kukutizama kwa jicho la urafiki, kwa sababu unataja vitu ambavyo yeye mwenyewe anajiuza. Na wachawi vile vile nasema uchawi ni ukafiri, ni ubaya, uchawi kadha, uchawi kadha. Basi subiri sasa tukuonyeshe. Lakini hawezi kutuonyesha kwa sababu Allah anasema lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ikiwa umemroga fulani akarogeka, basi si wao, ni Mwenyezi Mungu amewapa kabul wakaweza kuniroga. Sayyiduna Urwa ibn Zubair anasema siku moja alikuwa amekaa katika sehemu. Sasa Mbali kidogo ya mji aliokuwepo kuna bwana akaenda usiku akakuta wachawi wamekaa pamoja na majini wao waovu, kawa wanazungumza. Mara nyingine unaweza ukapata kumuona jini, lakini sio katika umbile lake, kwa sababu majini wana uwezo biidhnillahi wa kutashakkal kutoka katika hali mpaka hali nyingine. Anaweza akawa ukaona ni punda, ni ng'ombe, ni mbwa, ni nyoka, ni buibui, anaweza akachukua umbile la mwingine. Hivyo majini wana. Sasa akaona wanazungumza katika sehemu, mmoja wao mkubwa anasema, anawatuma wale watumishi wake, ayyukum yatini biurwa ibn Zubair, ni nani kati yenu ataniletea hapa Urwa ibn Zubair? Sijui alikuwa amemkosa nini Urwa ibn Zubair. Urwa ibn Zubair labda alikuwa ameyazungumza mambo, wachawi na waganga siku hiyo wakafanya mambo yao yaharibike kwa sababu ya kauli zake. Kwa anasema namtaka hapa akiwa amekufa au yuko hai, nani atakwenda kuniletea huyu mtu? Mmoja akasema ana ya sayyidi, nitakuletea usiwe na wasiwasi. Urwa ibn Zubair namleta hapa. Na Urwa ibn Zubair ni mwanawe Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam ni katika masahaba wa Bwana Mtume wakubwa, ndugu yake Abdullah ibn Zubair, historia yake ni kubwa. Basi baada ya muda yule bwana akawa anasimama anasikiliza yale mazungumzo ya wale wabaya majini na watu waovu pale, wanataka kumleta pale Urwa ibn Zubair. Akakaa sasa kuona ataletwa vipi Urwa, ataletwaje? Maana wana mambo yao. Unaweza ukasikia mtu kafa amezikwa, kumbe hajafa wala hajazikwa. Siku nyingine mkamwona huko mitaa huko fulani, bwana fulani si alikufa, tumemuona. Sasa mlizika nini? Mlimzika nani? Mambo yao hayo, uchawi mkubwa. Urwa ibn Zubair ataletwa hapa, ataletwaje? Wanasubiri, yule bwana anasubiri aone Urwa atakapoletwa. Baada ya muda yule jini akarudi, akamwambia mbona hujamleta? Akasema da, sikuweza, nimefika mahali nikamkuta Urwa, lakini ningeingia tu katika maeneo yake ningeungua nikawa majivu, akamatiki, siwezi. Yule bwana akaondoka akaenda kwa Urwa ibn Zubair, akamwambia Urwa ibn Zubair, usiku huu nimekuja, nataka uniambie, muda mchache uliopita ulikuwa unasoma dua gani? Maana majini wamekuogopa. Akamwambia kwa nini? Akamwambia, akamsimulia kisa kile, akamwambia nilikuwa ninasema a'udhu billahi as-sami'il alim amantu billahi al-azim wa kafartu bil jibti wat taghut wastamsaktu bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim au huwa sami'un alim. Mimi nilikuwa nikifanya uradi wangu wa kawaida, a'udhu billahi as-sami'il alim, najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwenye kusikia na mwenye kujua. Amantu billahi al-azim, nimemwamini Mwenyezi Mungu mkubwa. Wa kafartu biljibti wat-taghut, nimeyakufuru mashetani na uchawi na masanamu na maibilisi yangu. Wastamsaktu bilurwati alwuthqa, nimekamatana na kamba ya Mwenyezi Mungu isiyokatika, kitabu na sunna za Bwana, la infisama laha wallahu samiun alim. Akaichukua na yeye dua hii akawa anaitumia. Na dua nyingine zote maathura masnuna alizokuwa akizitumia Bwana Mtume tuzitumieni. Mtume alikuwa akiwasomea wajukuu zake Hasan na Hussein, uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, na wakinga wawili nyie, bikalimati llahi tamma, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyokamilika, min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, na kukingeni na kila shetani na uovu wake na ubaya wake na macho yao ya wahasidi na uovu wanaotendea wanadamu. Anawakinga wajukuu zake Bwana Mtume kwa Mwenyezi Mungu na maneno yake yaliyo kamili. Sasa usimfunge mtoto hirizi kubwa ndani yake, kumbe kuna meno ya jogoo, ukasema ndo yana mkingi. Haya mkingi, Wala usitafute herizi ukafunga kiunoni ukasema mimi hii ndio inanikinga, ukatafuta jiwe ukaliweka mbele ya nyumba ukasema hili ndo. Hapana, hizi zote ni shirki. Tegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na zipo dua maadhura, wasomee watoto wako. Mara nyingi sana watoto penda kuwasomea, na hawa ni katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakusema maneno hayo ila anajua kwamba kuna ubaya unatendwa na watu, macho, mashetani, min aljinnati wannas. Hakusema mabilisi watawaogopa hawa watoto wangu hawa, kwa sababu ni watoto wa Fatima, Fatima binti yangu, masharifu hawa, hawadhuriki hawa na kitu. La, anawakinga, anawaombea dua. Sasa ikiwa watoto wa Mtume, wajukuu wa Mtume walikuwa wanaombewa dua, je, wajukuu zetu sisi tunawafunga mahirizi? Hatuwaombei dua? Ndio maana unasikia mambo ya ajabu ajabu katika nyumba zetu. Kwa hiyo tujifunge na Qur'ani, tujifunge na sunna za Bwana Mtume, tuwaombee dua zile maathura zilizotoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni nyingi. Kuna kitabu kidogo Hisnul Muslim, dua zipo maathurat, nyuradi, adhkar. Al-Imamu Nawawi kuna kitabu chake kamili kinaitwa Al-Adhkar. Angalia kila dua, kila dua wakati gani usome dua fulani wakati gani. Ni muhimu sana kwa sababu ad-du'a silahul mu'min. Muislamu silaha kubwa ni dua, nyuradi hizo. Kuna nyuradi za usiku na mchana. Tafuta mchana utatoka, ukitoka unasoma uradi gani, ukirudi unasoma uradi gani. So unatoka tu unakwenda, na usitoke illa mutawaddia, tawadha udhu wako wa sala, tia udhu wako. Mbele huko kuna watu wengi wanakusubiri, kuna maasidi wako katika biashara, kuna wasiokupenda tu, hakuna sababu yoyote. Kuna wengine hao wanakuchukia kwa sababu ulisema jambo liliwaumiza. Kuna wengine, kuna wengine, kuna wengine, wote wanakusubiri wewe huko. Na kuna wengine huwaoni, maibilisi hao na mashetani, hao wote wanakusubiri wewe mmoja, utatosha kweli? Lakini unapotoka ukasema bismillahi tawakkaltu ala Allah, Allahumma inni as'aluka khaira al-makhraj, ya Rabbi nakuomba kutoka kwangu kuwe na khairi, wa khaira al-mawlij, na nikirudi nyumbani nirudi kwa khairi. Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au ajhala au ujhala au adhlima au udhlam. Zote hizi ni dua, lakini wangapi tunasoma hizo dua? Hakuna dua mpaka unapolala. Bismika Allahumma amutu wa ahya, Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka aljahtu dhahri ilayka fawwadtu amri ilayka raghabatan wa rahbatan ilayka la malja wa la manja minka illa ilayka amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Dua kukivuma upepo, dua zote hizi zina shari zake. Kukiwa na radi, kukiwa na mvua, kukiwa Mtume hakuacha kitu chochote. Je, ni dua ngapi unazijua wewe? Zitafute. Hii ni kinga yako na watoto wako na watu wako. Mganga hawezi kukupa kitu. La yastati'u al-insanu an yu'tiyaka khardalatan, hawezi kukupa manufaa yoyote. Njoo nifungie nyumba yangu, njoo nifungie watoto wangu. Ukawa unatembea kwenye kwapa hapa kuna irizi, unasema nina kinga mimi, hakuna mtu. Kuna wengine huenda wakachanjwa, alafu ukachukuliwa mifupa ya mtoto mchanga iliyosagwa, alafu ikawa ikachanganywa na damu, alafu wanapochanjwa akatiwa ile, unatiwa najis, na wewe unakaa unasali unamwomba Mungu na unaambiwa haya ukiyataka lazima ufanywe hivi. Watu wanachanja hivyo. Samaki anachukuliwa, anakafiniwa, anavishwa sanda, anaenda kuzikwa Mwanakwerekwe kwenye kaburi la mtoto mchanga. Ajabu, wewe mara nyingine utafika makaburini utakuta hayo mambo ya ajabu, kumezikwa vitu vya ajabu ajabu. Kaambiwa kaburi la mtoto mchanga aliyekufa leo, kazike hichi kitu, mambo yako yatakuwa supa. Si ungeanza wewe mganga yakawa supa mpaka ukawa hukodishi isipokuwa majumba, magari, unatajika. Nani mganga aliokuwa tajiri milionea? Hahitaji hela huyo, hahitaji nyumba nzuri. Yote haya anayataka angeyafanya yeye kwanza hayo, lakini yote ni kula innocent money zao watu. Kwa ajili hiyo basi, Unapofanya ushirikina, Mwenyezi Mungu hasira zake ni kubwa sana juu yako. Kwa sababu gani? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hamsamehi mtu anayeshirikisha. Hata Mtume aliambiwaje? La in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin, ukinishirikisha amali zako zote ninazivunja na utakuwa watu walio katika hasara kubwa. Mtume anaambiwa hivyo, sikuambii mimi na wewe.